Yale ambayo Mungu alitupatia siku ya jana. Na semina yetu imebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema, je, unamjua Mungu unayemwabudu? Je, unamjua Mungu unayemwabudu? Na maandiko ambayo tumekuwa tukiyasimamia yanatoka kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 17, sura ya 17, kuanzia ule mstari wa 16 mpaka ule wa 31. Lakini kwa sababu jana tulisoma hivyo vifungu, leo nitakusomea mstari mmoja tu ambao ndio umebeba mambo karibu mengi. Anasema ule mstari wa 23: kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mkazo uko katika kumjua Mungu. Mkazo uko katika kumjua Mungu kabla hujaanza swala la kumwabudu. Ndio maana anauliza, je, unamjua Mungu unayemwabudu? Maana yake kabla hujamwabudu lazima uanze kumjua huyo ambaye umekusudia kumwabudu. Ukikosea hapo tu unaweza ukaabudishwa ibada za mashetani, ukiaminishwa kwamba unamwabudu Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu haumjui unayemwabudu. Haumjui unayemwabudu. Kwa hiyo ukiambiwa ufanye chochote na ukaambiwa hiyo ni ibada, utakubali. Lakini ukimfahamu unayemwabudu, ukiambiwa ufanye vitu ambavyo havipatani, utasema mimi namjua ninayemwabudu, hii sio staili yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anataka tumjue yeye. Anataka kuona kwamba kumjua yeye ndiyo iwe kichocheo cha kumwabudu. Ndio maana nimekwambia hujamjua, hujamwabudu, hata kama unasema unamwabudu, lakini kimsingi hujamwabudu. Anataka kumjua yeye ndiyo kiwe kichocheo, ndiyo uwe msukumo wa kumwabudu yeye. Na ndio maana jana tuliona kwenye Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza mpaka wa 9 tuliona kilichowasukuma Israel kuabudu sio hali ya kumjua Mungu. Sio hali ya kumjua Mungu na kumpenda Mungu, ila ilikuwa ni shauku yao ya kuona kwamba mahitaji yao yanatimizwa. Kwa hiyo kilichowasukuma kufanya ibada sio kwa sababu wanampenda Mungu, sio kwa sababu wanamjua Mungu, walikuwa wanataka kama ni magonjwa yao yapone, kama wanaotaka kuolewa wapate waume, kama wanaotaka kuoa wapate wake, wanaotaka uchumi wakae vizuri. Hiyo ndio ilikuwa msukumo, ndio ilikuwa msukumo. Ndio maana wakamwambia Haruni, wakamwambia kwamba huyo Musa amechelewa, hatujui lililompata huko. Tunachotaka tufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu kututatulia shida zetu. Ni Mungu wa aina gani? Hawajali. Wanachotaka wao msukumo uko kwenye kutimiziwa mahitaji yao. Wakajikuta sasa wanatengenezewa ndama, alafu yule ndama anawekwa pale, anawekwa pale. Wanaambiwa kwamba hii ndiyo miungu iliyokutoa wapi? Misri. Imagine.
Wanaambiwa hii ndiyo miungu iliyokutoa Misri, na wao wanakubali. Wanasema kesho itakuwa ni siku takatifu kwa Bwana, kwa hiyo mje mtoe dhabihu. Wanakuja wanatoa mpaka dhabihu, wanafurahi, wanacheza, wakisema kwamba hii ndiyo miungu iliyotutoa wapi? Iliyotutoa Misri. Wameaminishwa hivyo na wao wakakubali. Kwa nini? Ni kwa sababu hawakuwa wanamjua Mungu wa Israeli. Ndio maana wakashindwa kutofautisha huyu ndama na Mungu wa Israeli. Inawezekanaje? Inawezekanaje? Amechongwa ndama alafu mnaambiwa huyu ndiye Mungu aliyewatoa Misri, na nyinyi mnakubali. Hakuna hata mtu mmoja anayeweza kushtuka kusema hii ndama ndiyo iliyotupigania ikatuvusha pale bahari ya Shamu. Hakuna. Kwa sababu msukumo wa ibada haukuwa kwa Mungu aliye hai, ulikuwa ni kutimiziwa mahitaji yao, mahitaji. Kwa hiyo hawakuhangaika kujua ni Mungu gani yuko mbele yao, hawakuhangaika. Wanaaminishwa kwamba huyu ndama ndiyo Mungu wa Israeli aliyewatoa Misri kwenye utumwa, na wao wanakubali. Kwa nini? Kwa sababu walishindwa kumtofautisha Mungu wa Israeli na huyu ndama aliyowekwa pale. Kwa hiyo walipoletwa ndama wakaambiwa kwamba huyu ndiye Mungu aliyewatoa Misri, wakakubali. Wakakubali. Ni sawasawa tu labda kama leo unaumwa ugonjwa ambao hauponi. Kwa hiyo unapokuwa katika hali kama hiyo, sauti nyingi zinakuja, wanakuambia kwamba bwana, kule kuna mganga anapona huu ugonjwa wako, anaponyesha mganga. Unajikuta unakwenda. Ukienda unafanyiwa ya kufanyiwa, labda unapata nafuu au unapona. Alafu unaambiwa kwamba huyu aliyekuponya ndiye Mungu, kwa hiyo muabudu. Maana yake unapelekwa sasa, yani unaingizwa kwenye ibada zingine. Sawa, umepata uponyaji, lakini kwa hasara ya nafsi yako. Kwa hiyo utaambiwa hata mganga akiwa anafanya uganga wake anamuomba Mungu aliye hai. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi, na wewe unaamini kama zuzi, lakini unaingizwa kwenye ibada za miungu mingine. Inawezekana cheo ulichonacho na kwenye hiyo ofisi ulionayo, wanakwambia huwezi kukaa kwenye hiyo ofisi mpaka ukafanyiwe mambo fulani. Kuna mtaalamu. Na unakwenda unafanyiwa, unakaa kwenye hiyo ofisi kweli. Na wanakwambia huyu mganga na yeye anamuomba Mungu, kwa hiyo ni Mungu ndio anayefanya, na wewe unaamini kabisa. Lakini umetolewa kinyemela kwa Mungu aliye hai, ukapelekwa kwenye ibada za miungu, Sasa wana wa Israeli walivyokubali tu kuabudu yule ndama, maana yake walimtoa Mungu aliye hai kwenye mfumo, walimtoa kwenye mfumo wa ibada, wakaingiza miungu mingine. Nisikilize kwa makini. Ustawi wa maisha ya mwanadamu awaye yoyote umefungamanishwa na mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai. Ukishakosea tu mfumo wa ibada ukamtoa Mungu aliye hai ukaingiza miungu mingine, maisha yako lazima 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 yasiwe vile ambavyo Mungu alikusudia, lazima yaharibike. Ndio maana wewe waangalie wanaotamani sana mambo ya kishirikina, unaweza ukawaona wana pesa, lakini ukiangalia maisha yao lazima unaona dosari fulani, hawako kawaida, hawako kawaida. Na hizo dosari wakati mwingine zinakwenda mpaka kwa watoto, zinakwenda mpaka kwa ndugu, zinapita namna hiyo. Kwa sababu gani? Wamecheza na mfumo wa ibada. Wamemuondoa Mungu aliye hai, wakaingiza miungu. Kwa hiyo ile miungu ndiyo inayoamua. Kumbuka nilikwambia jana, Mungu unayemwabudu ndiyo anaamua aina ya maisha, Ndio anaamua aina ya maisha utakayokuwa nayo, aina ya ustawi, ndio anaamua, ndio anaamua. Ndio maana Adam na Hawa walivyomtoa tu Mungu kwenye mfumo wa ibada, kwenye mfumo wa worship, maisha yao hayakuwa vile tena kama Mungu alivyokusudia, yakavurugika. Ndio maana nakwambia chukua hii, chukua hii kabisa. Usikubali mtu achezee mfumo wako wa ibada, usikubali kwamba anakufanyia kiini macho amtoe Mungu aliye hai akuingizie miungu, usikubali. Ndio maana wewe muangalie Meshach, Shadrach na Abednego walipoambiwa kwamba wasujudie sanamu la mfalme, walikuwa tayari kwenda kwenye tanuru la moto kuliko kufanya hiko kitendo cha kuabudu miungu mingine. Manake walijua tukivuruga mfumo wetu wa ibada tumevuruga maisha yetu. Kwa hiyo gharama yake ni afadhali twende kwenye tanuru la moto kuliko gharama ya kuabudu miungu mingine. Kwa hiyo wakakataa kuvuruga mfumo wao wa ibada, wakakataa kumtoa Mungu katika mfumo wa ibada. Walikataa, manake walijua wanavuruga maisha yao wenyewe. Nataka kukwambia wewe, waangalie wote waliomtoa Mungu aliye hai kwenye mfumo wa ibada, wakaanza kuabudu mizimu, wakaanza kuabudu mapepo, wakaanza kuabudu mashetani, wakaanza kuabudu Freemason, wakaanza kuabudu. Hawako sawa, hawako sawa wao, na inapita mpaka kwenye familia yao, mpaka kwa watoto wao. Unaweza ukawaona kama ni watu wenye furaha, lakini hakuna ustawi, haupo. Kwa sababu gani? Wamevuruga mfumo wa ibada. Ndio maana kwenye usafiri huko wanasemaga abiria kwenye mabasi, abiria chunga nini? Chunga mzigo wako. Kwenye mambo ya ibada tunasema muumini, chunga kiroho chako. Hakuna atakaye kulindia, hakuna. Hakuna. Ndio maana sio kila mahali unapokwenda ukakuta watu wanapiga mapambio, ukajiunga tu na wewe ukaingia ukafikiri hapa ni mahali tu pa kuabudu. Hapana, yanapigwa mapambio yale unayoyajua wewe, lakini Mungu aliye kule ndani sio Mungu yule ambaye wewe unamjua. Ndio maana kitu chako cha kwanza ni kuhakikisha unaangalia hapa yupo Mungu ambaye mimi ninamwabudu, yuko yule ninayemjua. Kwa hiyo utaangalia hiki, utaangalia hiki, utaangalia hiki, Roho Mtakatifu atakwambia hapa hayupo yule Mungu unayemwabudu. Kwa hiyo utaondoka taratibu. Lakini vinginevyo ukikaa kwa sababu tu zinapigwa pambio namna hii bila kujua Mungu anayeabudiwa mahali hapo, unaweza ukavuruga mfumo wako wa kuabudu, na ukishavuruga huo ujue ustawi wa maisha yako umepotea. Kwa hiyo wana wa Israeli walivyomtoa Mungu kwenye mfumo, wakasema, wakaweka ndama, wakasema hii ndio miungu yako iliyokutoa Misri. Wakaitolea na dhabihu, wakacheza, wakaimba, wakafurahi. Saa hiyo hiyo kuna madhara yalitokea. Niliyazungumza kwa haraka haraka jana, niliyasema. Jambo lililowapata la kwanza lilikuwa nafsi zao ziliharibika. Mungu anasema, anamwambia Musa, hao watu wako wamejiharibu nafsi zao. Kwa hiyo unapomtoa Mungu kwenye mfumo wa ibada, wakaingia miungu mingine, ile miungu kitu kinachofanya ni kuharibu nafsi yako. Maana yake nini? Maana yake wanaharibu namna yako ya kufikiri, wanaharibu namna yako ya kuwaza, namna yako ya maamuzi na namna yako ya kumpenda Mungu. Unakuwa huna hisia tena na Mungu, nafsi inaharibika. Ndio maana mtu atakuwepo kwa sababu namna yake ya kuwaza imeharibika, anawaza tamaa tamaa tu. Namna yake ya maamuzi sasa inakuwa ni hovyo. Anasema mimi nimeamua nataka kuwa shoga, mwanaume, mtoto wa kiume, nataka kuwa shoga. Kwa nini? Kwa sababu tayari amemtoa Mungu kwenye mfumo. Kwa hiyo miungu imeharibu nafsi yake, hana tena uwezo wa kufikiri vile ambavyo Mungu anataka afikiri.
Uwezo wake wa kuamua sawa sawa na mapenzi ya Mungu umeondoka. Kwa hiyo maamuzi yake yote ni ya hovyo. Hata iwe ni baba ndani ya nyumba au mama ndani ya nyumba, akishavuruga mfumo wake wa kuabudu, angalia maamuzi yake, angalia fikra zake, haziwezi kuwa sawa, haziwezi kuwa sawa mpaka atakapomrudisha Mungu kwenye mfumo. Kwa sababu ustawi wa maisha yetu, wanangu, ustawi wa maisha yetu umeshikamanishwa na mfumo wa ibada. Mfumo wa ibada ni Mungu yupi unamwabudu? Ndio maana mizimu ya ukoo, ya familia inataka sana kuingia kwenye familia, kuvuruga ile system ya mfumo wa ibada ya kimungu, ili wao waweze kushika hiyo familia, ili wao waweze kushika huo ukoo, ili wao waweze kushika hapo mahali. Ndio maana hata leo kwenye makanisa nguvu hizi zinakwenda zikishamshika mchungaji namna hii na kumbadilisha mchungaji, wanajua tayari wameshashika mfumo wa ibada, wameshashika mfumo wa ibada. Kwa hiyo watu wataaminishwa kwamba wanamwabudu Mungu aliye hai, lakini tayari washachepushwa namna hii. Utasikia Yesu hatajwi tena. Utasikia dhambi haitajwi, ikitajwa inatajwa kistaarabu sana, kwa sababu unaweza ukawaudhi watu. Kila kitu kinakuwa sasa hivyo tu, hivyo tu, hivyo tu. Lakini ujue tayari mmeshatoka kwenye nini? Kwenye mfumo. Kwa hiyo nafsi tu ikishaharibika, nafsi, uwezo wako wa kufikiri, uwezo wako wa kimaamuzi na ile hali ya kumpenda Mungu inaondoka. Utakuwepo kanisani, lakini hali yako ya kumpenda Mungu, hisia zile hazipo tena, hazipo tena. Lakini jambo la pili anasema hao watu wamepotoka. Baada ya kumtoa Mungu kwenye mfumo wakapotoka. Kupotoka maana yake ni kufuata njia isiyo sawa. Na ndio maana walikuwa wameweka ndama, wakasema hii ndio miungu iliyokutoa kutoka Misri. Huo ni nini? Ni upotovu. Maana yake kuna roho ya upotovu iliyokuwa imeshuka juu yao. Inawezekanaje ndama ukasema ndio Mungu aliye hai? Inawezekanaje? Lakini jambo la tatu, wakaiacha njia ambayo Mungu aliwaamuru katika ibada. Wameacha ule mfumo. Alafu jambo la nne, wakawa watu wenye shingo ngumu, hawaambiliki, hawaambiliki. Ukimwambia umepotoka hataki kusikia. Hawageuki, shingo ngumu. Si unajua shingo imeumbwa kazi yake hivi, nakwenda hivi, narudi hivi, narudi hivi. Lakini wao ni wenye shingo ngumu, hawaambiliki, hawaonyeki. Mungu akamtuma Musa akamwambia, hey, shuka nenda karekebishe mfumo wa ibada, kwa sababu hawa hawawezi tena kukaa sawa isipokuwa wametengeneza huo mfumo wa ibada. Mimi kurudi tena kuwa center of everything. Ndio maana nakwambia mahubiri yoyote yanayohubiriwa kanisani popote, lazima Kristo awe kiini cha hayo mahubiri. Mahubiri ambayo yanahubiriwa na humuoni Yesu, kimbia, kimbia, kimbia. Mahubiri ambayo yanahubiriwa unamuona mchungaji tu pale, unaona dhehebu tu pale, kimbia, kwa sababu hayatupeleki popote. Mahubiri yoyote ndiyo yanakutengeneza wewe katika mfumo wa ibada, katika mfumo wa kuabudu. Neno linagusa dhambi zako, linakuonyesha ukuu wa Mungu, unakutana na Kristo live namna hii kwenye neno lake. Ndipo pale unaanguka chini unasema, oh Bwana, ondoka kwangu mimi mwenye dhambi. Kwa nini? Ni neno lake, umemuona Kristo katikati ya neno. Lakini mahubiri yenye bla bla, mahubiri yenye story story, mahubiri yenye kutaka kuwafanya watu wajisikie vizuri kanisani. Injili ikihubiriwa watu wanatoa machozi namna hii, sema Mungu umeniona, Bwana umeniona, umeniona, nifanye nini? Nifanye nini? Naambiwa tubu, muamini Yesu Kristo, geuka. Kwa hiyo Musa akaambiwa nenda katengeneze huo mfumo wa ibada, mfumo wa ibada. Maana wamemtoa Mungu aliye hai, wameingiza nini? Wameingiza hiyo miungu mingine, hiyo miungu mingine.
Alafu wanaambiana kwamba hii ndio miungu iliyokutoa Misri, na wao wanafanya nini? Na wao wanaamini. Unaona nini? Na hata leo hii ndio hivyo, tunaacha kumnena Yesu wa msalaba, tunaacha kumnena Yesu aliyefufuka na nguvu zake. Tunaleta kanisani vitu vya ajabu ajabu na kuwaaminisha watu na kuwaambia Mungu ndiyo anawaponya na kuwafanikisha kupitia mambo haya haya. Tunarudi kwenye system za ibada hizo hizo za mizimu na mashetani. Tunahitaji kumwona Kristo aliyesulubiwa, Kristo aliyefufuka kutoka kwa wafu. Huyo ndiye ambaye tunamhubiri mkavu mkavu namna hiyo, bila kumchanganya na kitu chochote, kwa sababu nguvu zake zinajitegemea, mamlaka yake inajitegemea, hasaidiwi na kitu chochote. Huyo ndio tutamwabudu usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hujamjua Mungu aliye hai, hujamwabudu bado. Mungu katika kuumba kwake, wanangu, alimwekea mwanadamu hali ya kuabudu ndani, hitaji la kuabudu. Kwa hiyo mwanadamu hata asipomwabudu Mungu aliye hai, aidha ataabudu miti au ataabudu binadamu mwenzake au ataabudu fedha au ataabudu cheo, kwa sababu hiyo hali iko ndani. Ni kama vile njaa tulivyowekewa ndani, kwamba yani njaa ipo, lazima utafute chakula kilipo, ndiyo ibada. Yaani huwezi ukakaa bila kuabudu au bila ibada, haiwezekani. Haiwezekani. Usipomwabudu Mungu aliye hai, utatafuta kitu cha, kwa sababu hiyo hali iko huku ndani. Lakini Mungu hakutuumbia hivyo ili tuabudu mizimu, tuabudu miti, tuabudu watu. Kwa sababu alijua ustawi wa maisha yetu akaufungamanisha na mfumo wa kuabudu, kwamba tutakapomwabudu yeye, yeye sasa ndiyo anashuka anakutana na mahitaji yetu. Lakini wana wa Israeli ilikuwaje? Wao mahitaji yao ndiyo yaliwasukuma kwenda kuabudu bila kujua wanamwabudu Mungu wa aina gani. Kwa sababu uko desperate na kuolewa, kwa sababu unahitaji sana kufanikiwa, hali ya uchumi ni mbaya. Kwa hiyo hiyo ndiyo inakusukuma kwenda kutafuta tafuta ibada bila kujua kwamba unamwabudu Mungu wa aina gani. Ndio maana unaweza ukafanikiwa ukapata hizo pesa, unaweza ukafanikiwa ukapona huo ugonjwa, lakini kwa hasara ya nafsi yako. Huwezi ukafurahia maisha kwa namna ile Mungu alikusudia, kwa sababu mfumo wa kustawisha maisha yetu umefungamanishwa na mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai na sio kwa miungu. Ndio maana anasema muabudu Bwana Mungu wako yeye peke yake. Usichonge sanamu na kuzisujudia, utaharibu ustawi wa maisha yako. Mfumo wa ibada ni kwa Mungu aliye hai peke yake. Kwa hiyo wanaokuja na kutaka kukupeleka pembeni hawaji wakakwambia kwamba tunakupeleka kwa mashetani. Watapitia kwenye system hizo, ndio watakwambia njoo tunakuombea habari za uchumi. Yaani uchumi ndio unakuwa kama Mungu mwenyewe. Lakini uchumi sio Mungu. Mungu ni Mungu na uchumi ni uchumi. Mungu ndio anaweza kucontrol uchumi na hali zote. Kwa hiyo kwa nini uabudu uchumi ukamwacha Mungu anayetawala uchumi? Ndio maana shetani nilikwambia jana alipita hivyo hivyo kwa Yesu. Akamwambia nitatengeneza uchumi wako. Yesu akamwambia mimi namwabudu anayecontrol uchumi, lakini siabudu uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu hakukusudia mwanadamu aabudu vitu au miungu. Alikusudia mwanadamu amwabudu yeye peke yake, Yahweh, amwabudu Yahweh, Mungu aliye hai. Sasa ili mwanadamu amwabudu Mungu wa kweli katika ibada ya kweli, ni lazima mwanadamu amjue Mungu wa kweli. Lazima amjue Mungu wa kweli. Na hapa ndipo penye mkazo. Je, unamjua Mungu unayemwabudu? Hataki tumwabudu bila kumjua. Na tukimjua ndiyo itatupa kuenjoy ibada.
Kama unamwabudu Mungu bila kumjua, huwezi kuenjoy, huwezi kuenjoy. Ndio maana kwenye Yeremia, hili ni andiko muhimu sana. Yeremia sura ya 9 mstari wa 23 mpaka wa 24. Yeremia sura ya 9 23 mpaka 24 anasema hivi: Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. You see? Uchumi. Bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo haya. Leo watu wanajivunia nini? Uchumi imara. Wanajivunia nini? Sisemi kwamba ni vibaya, hapana. Lakini uchumi ambao umepatikana kwa system za kimungu, sio uchumi ambao umepatikana kwa system zingine. Nitakufundisha Jumapili hiyo inayokuja, uchumi unaotoka kwa shetani na uchumi unaotoka kwa Mungu aliye hai. Wote wanaweza kukufanikisha kiuchumi. Lakini moja ni kwa hasara ya nafsi yako, lakini uchumi wa Yesu Kristo ni kwa faida ya nafsi yako. Ndio maana juzi kati tulisoma, tulifundishana hapa, Yesu anasema kwamba itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote, kuwa strong kiuchumi, alafu akapata hasara ya nafsi yake. Sasa vijana wa leo hawataki kujua kwamba ni Mungu gani amewafanikisha kiuchumi. Wao wakishasikia tu uchumi, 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 basi wanafikiri ni Mungu yule yule. Kwa hiyo wanaingia kichwa kichwa. Matokeo yake wanajikuta ya kwamba wamefanikiwa kiuchumi, lakini kupitia Mungu mwingine, na mfumo wao wa ibada umebadilika. Ndio maana unaona hata maisha yao yanakuwa sio hivyo tena, kwa sababu uchumi wa kishetani lazima maisha yako yasiwe matakatifu. Utakuimarika kiuchumi, lakini utaongeza mke mwingine. Utaimarika kiuchumi, lakini hizo fedha lazima zitumike kwenye ukahaba. Huwezi ukazitumia kwa Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu ya mtu aliyekufanikisha kiuchumi sio mwadilifu. Ndio maana uchumi wa kimungu akishakupa anakuambia umtambue yeye kwanza, fungu la kumi, umheshimu yeye kwa mali yako, ili yeye aendelee kubariki. Uchumi wa kimungu ukitoka kwa Mungu unakupa maisha matakatifu. Uchumi unaotoka kwa Mungu unakupa kumtumikia yeye, kwa sababu unajua hii mali sio ya kwangu, ni ya kwake, amenipa kwa utukufu wake. Uchumi unaotoka kwa Mungu, uchumi unaotoka kwa shetani, zote ni chumi, lakini zina gharama tofauti tofauti. Sasa watu hawataki kuangalia kwamba huu uchumi chanzo chake ni nani. Wao wanachotaka ni uchumi. Kwa hiyo akiambiwa njoo ni kuombea uchumi, yeye ni Mungu gani? Muhimu sana. Kwa hiyo unasema kwamba je, unamjua Mungu unayemwabudu? Kumjua ni muhimu sana, ni muhimu. Ni muhimu. Sasa mistari hii Yeremia, ukiangalia kwenye Amplified Bible, nimependa sana. Ameweka namna hii. Anasema let him who glories glory in this, that he understands and knows me personally and practically, directly discerning and recognizing my character. Oh, Yesu, nakupenda. Anasema mtu anayejisifu ajisifu kwa sababu anamfahamu yeye personally na practically. Maana yake kwamba ukimjua Mungu mtakatifu na wewe uwe mtakatifu. Ukimjua Mungu kwamba ni mtoaji na wewe uwe mtoaji. Ukimjua Mungu ana huruma na wewe uwe mwenye huruma. You know him practically and personally. Wewe mwenyewe kutoka huku ndani unamfahamu huyo Mungu, sio kwa kuhadithiwa, sio kwa kutegemea knowledge ya mchungaji wako. Wewe mfahamu Mungu personally na umfahamu practically. Uwe umepita naye kwenye njia, umepita naye kwenye magumu ukamuona alivyokuvusha, umepita naye kwenye raha na bado hukumkana, ukaendelea kufurahi pamoja naye. Umjue yeye personally and practically. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndio maana nampenda Yakobo. Yakobo kwenye ile Mwanzo sura ya 28 alikuwa siku zote anamwabudu Mungu wa baba yake, Mungu wa baba yake.
Lakini ilifika siku akamwambia Bwana, ukinirudisha kwa amani kwa baba zangu na kunifanikisha na hivi na hivi, wewe utakuwa Mungu wangu, wewe utakuwa Mungu wangu na nitakutolea fungu la 10 kwenye kila utakachonifanikisha. Maana yake alishaona sasa sihitaji Mungu wa baba, nahitaji Mungu nitakayemfahamu mimi personally and practically. Nimuone amenifanikisha, nimuone amenilinda, nimjue mimi personally and practically. Glory be to God. Anasema directly discerning and recognizing my character. Yani tujue tabia yake. Ndio maana anasema, je, unamjua Mungu unayemwabudu? Jana nilikwambia wanaotuambia Mungu wa Baba Undole hawatuambii jina lake. Anasema tuambie huyo Mungu ni jina lake nani? Sio tu Mungu wa Baba Undole, tunataka jina lake ili tujue tabia yake. Tukijua tabia yake tutajua kwamba huyu sio Mungu wa kwetu, sio Mungu wa kwetu, sio Mungu wa kwetu. Haiwezekani kwenye madhabahu uniombee uniambie kwamba huyo ulio naye sio mume wako, madhabahu imesema, alafu kesho wewe ulio madhabahuni unanizungukia mimi, alafu unasema ni Mungu aliye hai. Hakuna, hakuna. Ukishaona tabia za namna hiyo unajua hapo hapo haabudiwi Mungu aliye hai. Hapo kuna michezo mingine. Kimbia. Yeye ajisifuye asijisifu kwa sababu ana uchumi imara, japo kuwa na uchumi imara si vibaya. Yeye ajisifuye asijisifu kwa sababu yeye ni mrembo, kwa sababu yeye ni handsome. Anasema yeye ajisifuye ajisifu kwa sababu yeye ananijua mimi kwamba ni Mungu wa haki, nayependa rehema, kwa sababu napendezwa na mambo haya. Know him practically and personally. Directly discerning his character. Leo hii waulize watu waliokoka, wengine wako ndani ya wokovu miaka 20, waulize tabia za Mungu wao, tabia za Mungu wao. Hata kujua tu kwamba Mungu ni mtakatifu, waishi maisha matakatifu, hakuna. Wanaishi maisha machafu, utafikiri Mungu wetu ni mchafu namna hiyo. Hapana. Yeye alikuja kutukomboa na dunia hii mbovu iliyopo sasa, ndiyo lengo lake. Kwa hiyo kama hatujatoka kwenye hiyo dunia mbovu iliyopo sasa, maana yake ni tuko duniani, lakini sisi sio wa dunia hii, sisi sio wa ulimwengu. Kwa hiyo wanangu, msingi wa ibada au msingi wa kuabudu ni kumjua Mungu unayekusudia kumwabudu au Mungu unayemwabudu. Ndio maana anasema kwenye Yohana sura ya 17 mstari wa 3, Yesu anamwambia baba yake, wakujue wewe Mungu wa pekee, unique, wa pekee, wa kweli, wakujue wewe, haufananishwi, Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mtu mmoja akaandika mahali akasema, the call to worship is first of all a call to know and trust Jesus Christ as the way to God. Nothing less, nothing more. Mwito wa kuabudu hauchezi mahali pengine popote zaidi ya kumjua Mungu kupitia Yesu Kristo. Hujamjua Yesu, hujamjua Mungu. Hujamjua Mungu, hujamwabudu. Hata kama unasema unamwabudu. Ndio maana ipo tofauti kubwa sana kati ya kumjua Mungu na kujua habari za Mungu. Chukua hiyo. Iko tofauti kati ya kumjua Mungu na kujua habari za Mungu. Unaweza kujua habari za Mungu lakini usimjue Mungu ambaye unajua habari zake. Ndio maana wahubiri sisi tunapinga sana roho ya dini, roho ya dini, kwa sababu dini inafundisha mtu kujua habari za Mungu, lakini haimfundishi mtu kumjua Mungu practically. Sasa ninapozungumza dini, usije ukafikiria tu makanisa haya makubwa makubwa. Roho ya dini iko mpaka kwenye makanisa ya kilokole. Iko. Mtu amekaa kanisani miaka chungu mzima mlokole, msimamishe hapa kuomba, anambwela mbwela tu, hawezi hata kuomba. Wewe unajua habari za Mungu lakini humjui Mungu. Haiwezekani umjue Mungu aliye hai, alafu unapewa nafasi ya kuomba unajitafuta tafuta namna hii. Wewe humjui Mungu, humjui. Practically humjui.
Unajua habari za Mungu kwamba watu huwa wanamuomba tu, lakini wewe kimsingi humjui. Mtu anaweza kujua kwamba Mungu anasamehe, lakini yeye kusamehe watu wanaomkosea, shughuli shughuli shughuli. Sasa tunamwabudu Mungu gani? Tunamjua kweli tunayemwabudu? Ikiwa sisi tumesamehewa ndio tukapata access ya kumwabudu, anasema tena kwamba atatusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe wengine. Lakini bado umeshikilia kitu, umeshikilia hapa uchungu mkubwa mpaka unakuletea vidonda vya tumbo na uchungu, unajitesa bure. Ndio maana nakwambia kustawi kwako kumeshikamanishwa na mfumo wa kumwabudu Mungu aliye hai. Ndio maana ukimjua Mungu aliye hai, mambo hayakusumbui, utaachia, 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 Mungu atakuwa kwenye control. Ndio maana ukiangalia kwenye Luka sura ya 7 mstari wa 36 kuendelea kule, unamkuta Maria Magdalena vis-a-vis Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa wanamjua Mungu theoretically. Wanajua habari za Mungu kwamba ni Mungu mkuu, Mungu anasamehe, Mungu sijui anaokoa, anaponya. Lakini ukiwauliza wao wenyewe kama wameokoka, hawana hiyo business. Ukiwauliza kwamba wanasamehe watu, hawana hiyo kitu. Lakini Maria Magdalena alijua habari za Mungu na alimjua Mungu personally and practically. Ndiyo maana alipofika pale miguuni pa Yesu, alikwenda na marhamu yake ya thamani sana, akaivunja namna hii, akaanza kumpulizia Yesu, kitu ambacho Mafarisayo na wanafunzi na watu wengine hawakuwahi kufanya. Hawakuwahi kufanya. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa wanamjua Yesu personally and practically. Lakini angalia mtu ambaye alikuwa anamfahamu Yesu practically. Alijua lile pendo la Yesu Kristo, jinsi alivyotolewa mapepo ya ukahaba yakawa mtu safi. Alijua jinsi alivyosamehewa, akawa anajiuliza nitakwenda kwa Bwana na kitu gani? Nimtolee Bwana kitu gani? Akawa amekwenda na kichupa cha marhamu chenye pesa nyingi, bila kujali akakivunja, anampulizia Yesu, akawa analia kwa machozi, anasafisha miguu ya Yesu yenye vumbi kwa nywele zake, bila kujali thamani ya nywele zake. Kama tunavyofahamu wakina mama wanavyothamini nywele, nywele zake amezitoa saluni 70,000, aje amasafishe miguu yako na nywele zake hivi? Haiwezekani. Lakini yule mama kwa sababu alimfahamu Yesu personally and practically, akasema 70,000 ni kitu gani? Akalia machozi, akaanza kumsafisha namna hiyo. Wale jamaa wanapomwona wanasema, huyu mwanamke mbona upotevu wa hii nini? Kwa nini anapoteza hii pesa? Tungewapa masikini. Yesu anawaambia, masikini mnao siku zote, acheni kumtabisha huyu mama. Aliyesamehewa sana atapenda sana, na aliyesamehewa kidogo atapenda kidogo. Ninyi hamjui ladha ya kusamehewa, lakini huyu mwanamke ameonja raha ya msamaha, ndio maana anafanya mambo haya makubwa namna hii. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani uonje raha ya kusamehewa na Bwana alafu uje umtolee Mungu sadaka shilingi 1000. Haiwezekani. Haiwezekani. Umtolee shilingi 500, haiwezekani. Ukionja ule utamu wa kusamehewa na Bwana, I'm telling you, utavunja marhamu yenye gharama na kumwambia Bwana, unastahili, nikupe nini kitakachokutosha? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ungekaa ukawauliza wale Mafarisayo na ukamuuliza na Maria Magdalena, ukauliza mnamfahamu Mungu mnayemwabudu? Mafarisayo ungekwambia ndio tunamfahamu. Na huyu mama angekwambia ndio tunamfahamu. Na ungewaambia Mafarisayo ninyi hamumjui mnayemwabudu, wangeweza kukupiga hata mawe. Unatuambia sisi hatumjui tunayemwabudu. Lakini tofauti ndio iko hapa. Hawa wanajua habari za Mungu, lakini huyu mwanamke anajua habari za Mungu, lakini amemtesti Mungu, anamjua Mungu practically and personally. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama hawamjui Mungu, yani wanamjua Mungu theoretically, wanajua habari za Mungu, basi ibada yao kisheria tunasema it is null and void. Empty form of worship. Haina kitu.
Ndio pale Yesu anasema mnaniabudu bure, manake ibada yenu haina kitu. Sasa ndugu zangu, katika nyakati tulizonazo ambapo kila mtu anasema anamjua Mungu, kila mtu anasema anamjua Mungu. Mungu kaniambia, Mungu kaniambia, kila mtu anamjua Mungu. Ni ngumu sana kumwambia mtu eti hamjui yule anayemwabudu. Ni ngumu sana. Na akakukubalia. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana kumwambia mtu katika nyakati zetu za sasa kwamba eti hamjui Mungu anayemwabudu na akakuelewa. Na ndio maana Paulo alipowaangalia tu hawa mabwana namna yao ya kuabudu, masanamu sanamu namna hii, masanamu sanamu, akajua hapa liko tatizo. Liko tatizo. Na ndio tatizo tunaloliona. Hali ya kumwabudu Mungu bila kumjua ndicho tunachokiona. Matokeo yake wanashika dhahabu, wanafikiri kwamba kuna uungu huko. Wanashika mawe, wanafikiri kuna uungu huko. Kwa sababu gani? Hawamjui Mungu. Ndio maana Paulo alivyoona zile sanamu kule mjini alichukizwa sana roho yake. Ndugu zangu, uzito wa ibada au kuabudu uko katika kumjua Mungu unayemwabudu. Mungu unayemwabudu. Ndio maana nimekuambia sio kila mahali unapoona kwamba yanapigwa mapambio ukaingia tuna kujiunga kirahisi rahisi tu namna hiyo. Kwanza lazima ucheki. Sawa, mapambio yanapigwa. Yuko Mungu ambaye mimi ndiyo ninayemfahamu. Utajua kupitia vitu gani? Fuata nyayo za Paulo. Paulo alipoona tu masanamu sanamu yale namna hii, akajua hapa watu hawa wanamwabudu Mungu asiyemjua. Ukisikiliza neno linavyopigwa, ukisikiliza jinsi ambavyo Yesu hatajwi, ukisikiliza utakao utaangalia, Roho Mtakatifu atakwambia hapa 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 hayupo yule Mungu ambaye wewe unamhitaji. Hayupo. Ndio maana wana wa Israeli walimuuliza Musa alipokwenda, huyo Mungu aliyekutuma anaitwa nani? Tuambie jina lake. Hujatuambia jina lake, hatujakubali, kwa sababu ustawi wa maisha yetu umefungamanishwa na ibada. Kwa hiyo usituletee Mungu yoyote. Yuko Mungu ambaye sisi tunapaswa kumwabudu. Kwa hiyo hawa watu wa Athene walikuwa wana bidii sana katika mambo ya dini. Paulo anasema walikuwa na bidii sana. Ukiwaambia mifungo wanafunga, ukiwaambia mikesha wanakesha. Lakini kwenye madhabahu yao imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Imagine, kwa Mungu asiyejulikana. Wadangu, niwaambie tu, sio afya, sio afya kiroho. Kuabudu katika madhabahu ambayo Mungu wake hajulikani, sio afya. Usipeleke roho yako mahali ambapo Mungu anayeabudiwa hajulikani. Wao wameandika sasa kwa Mungu asiyejulikana. Na bado watu wanaingia wanaabudu. Bado naambiwa Mungu hajulikani, lakini bado wanaabudu. Wamepigwa upofu kama wana wa Israeli tu. Wametengenezewa ndama, alafu wanaambiwa hii ndiyo miungu iliyokutoa Misri, na bado wanaendelea kuabudu. Unaambiwa lete kucha sijui na nywele za huku sijui za wapi za wapi, lete kwenye madhabahu na Mungu atakuja kushuka, na wewe unaamini kabisa kwamba huyo ni Mungu aliye hai. Umepigwa, umepigwa, umepigwa. Mahusiano yako wapi? Nywele hizo na Yesu Kristo. Yesu kwenye huduma yake hakuwahi kufanya hivyo, na yeye ndio katuachia nyayo tufuate nyayo zake. Mpaka hapo ushtuki tu, bado unakwenda na unatoa sadaka na umepeleka nywele na kucha kama zuzu, napelekwa kwa miungu mingine.
Kwa miungu mingine, lakini in the name of the Most High God. Kama walivyodanganywa hawa tu. Hii ndiyo miungu iliyokutoa Misri. Na wao wanaamini, wanaabudu, wanatoa sadaka. Utaambiwa sijui njoo kanyaga kisima cha uzima, kama zuzu tu, kisima cha uzima. Haya ni maji sijui ya nini ukunywa, unakunywa tu kama zuzu. Leta sijui nini, kwa sababu Mungu aliye hai. Tunataja jina la Mungu aliye hai, lakini kimsingi ni ndama yule. Ndio maana swali la msingi Roho Mtakatifu analileta. Ili swali lisikutoke. Unalala unaamka, lisikutoke. Je, unamjua Mungu unayemwabudu? Unamjua? Unamjua? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu angeona kuna haja ya kuweka kisima cha uzima ndio watu wake wote wapone, angetengeneza pulu dunia nzima tungeenda kuingia. Lakini Yesu ndio kisima cha uzima. Glory be to God. Yesu ndio maji ya uzima. Acha hiyo visima sima vina mchimbo chimbo huko. Hilo ni fake tu. Wanaweka nini wanajua wenyewe, wanajua wenyewe. Tunachojua sisi kisima cha uzima chenye uhalali pure ni Yesu Kristo. Jitumbukize humo. Ndio maana akawaambia kwenye Waebrania sura ya 13, manake walikuwa wanadanganywa danganywa na mavyakula vyakula. Anawaambia kwamba jamani, moyo haufanywi imara kwa vyakula. Moyo unafanywa imara kwa neema. Na neema iko ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hauna Kristo, hauna neema. Hata ungelishwa vyakula vya namna gani, havina uungu hivyo, havina uungu. Ni kazi iliyofanywa kwa mikono ya wanadamu, kwa akili za wanadamu, hazina uungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa na bidii katika mambo ya dini hakufanyi kwamba eti ibada yako ndiyo ibada ya kweli. Unaweza ukawa na bidii lakini kumbe bidii katika upotovu au bidii katika ibada ambayo sio sahihi. Uwe na bidii katika ibada ambayo ni sahihi. Kwa hiyo swali hili ni la kutufanya tujitathmini. Je, tunamjua Mungu tunayemwabudu? Kwa sababu na sisi tuna tatizo hilo hilo kama la wenzetu. Tuna juhudi sana. Mikesha tutaenda, kufunga tutakwenda, lakini ukiangalia yale mambo yanayohusiana na ibada hayadhihirishi kwamba ni Mungu aliye hai, yanadhihirisha kwamba ni miungu mingine, miungu mingine. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amekusudia tumjue Mungu tunayemwabudu ili tumwabudu tukiwa katika hali ya kumjua, tukiwa katika hali ya kumjua. Ndio maana ili uone kwamba tatizo hili ni serious, tatizo hili ni serious. Mambo haya yalikwenda mpaka kwa mama Msamaria. Yesu anamwambia mwanamke, ninyi mnaabudu msichokijua. Sisi Wayahudi tunaabudu tukijuacho. Kama hayo mambo yalikuwako wakati ule, hata leo yako. Kuna watu wanaabudu lakini unaabudu wasichokijua. Na ukimwambia kwamba anaabudu asichokijua, mtakosana. Hata mama Msamaria alikasirika. Akamwambia, ina maana wewe ni mkuu kuliko baba yetu Yakobo, baba yetu Yakobo. Wewe Yesu ni wajuzi tu, wewe ni mkuu kuliko baba yetu Yakobo. Sisi tunamsubiri Masihi atakapokuja. Atakapokuja tutaelewa mambo yote. Yesu anamwambia, huyo unayesema naye ndiye. Ndio pale mfumo wake wa ibada ukarudi sasa. Mfumo wa ibada uliporudi, ustawi wa maisha yake ndio unaanza kuonekana. Akaacha ukahaba, akaacha nini, akaanza kustawi. Kwa sababu gani? Mfumo wa ibada halisi umerudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe fikiri, anasema tunamsubiri Masihi atakapokuja. Wakati anamsubiri mtu ambaye yuko naye hapo hapo, lakini hajui. Ni Wakristo wangapi wameokoka wanakuja kila siku kanisani wanapishana na Yesu namna hii, hawajawahi kumuona, hawajawahi kuguswa, maisha yao ni yale yale, hayabadiliki, hayabadiliki. Huyo sio Mungu tunayemwabudu. Mimi nimekataa. Kama maisha yangu hayabadiliki, huyo Mungu sio yule ambaye tunamwabudu kabisa.
Maisha lazima yabadilike. Ndio maana mama Msamaria alipobadilishiwa mfumo tu wa ibada, maisha yake akachange. Hakuwa yule tena. Kiu yote ya uzinifu uzinifu. Ndio maana Zaburi ya 34 mstari wa 8 anasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Ukiwa unamwabudu Mungu usiyemjua, wewe hujaonja bado, hujamonja. Hujui ladha ya wema wake, hujui ladha ya upendo wake, hujui ladha ya kusamehewa kwake, ladha ya kusamehewa kwake hujui. Ndio maana anasema onjeni. Yaani kuonja sio kula, unaonja ili upate testi, ujue, ndio uzame zaidi, useme chakula hiki kitamu, kwa sababu umeonja. Hujaonja huwezi kujua. Kwa hiyo hujamuonja Yesu, hujajua utamu wake. Na Waswahili wanasema ukitaka kujua utamu wa ngoma, ingia ucheze. Hujaingia kucheza, huwezi kujua furaha ya ngoma. Huwezi. Huwezi. Ukitaka kujua uhondo wa Yesu Kristo, wewe mpokee, mkaribishe moyoni mwako. Aka ukilala umelala naye, ukiamka umeamka naye, kwenye gari uko naye. Yaani ni amani, ni furaha, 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 furaha ya moyo, furaha ya moyo. Kwa sababu gani? Mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, jioni ya leo twende mbele za Mungu kwa toba. Tumekuwa wavivu wa kutafuta kumjua Mungu. Tunataka mambo mepesi mepesi. Hatutaki kuomba, tunataka kuombewa. Sio vibaya, lakini huwezi kumjua Mungu personal kama kila siku wewe ni wa kuombewa. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu kwa toba, mwambie nimekuwa mvivu wa kutafuta kukujua wewe. Sisomi neno personally, nataka kusomewa tu kila siku. Huwezi kumjua Mungu kwa namna hiyo. Huwezi, nakwambia. Nenda kwa toba mbele zake. Jambo la pili, kutokumjua Mungu kumepelekea kumreplace Mungu. Tumeweka vitu, tumeweka watu, tukaabudu hivyo, tukamtoa Mungu kwenye mfumo wa ibada, tukaweka vitu vyetu. Matokeo yake tunaona maisha yetu yameathirika, hayana ustawi. Kwa sababu gani? Mfumo wa ibada ule tumeuvuruga. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, shuka ukarekebishe mfumo wa ibada, vinginevyo ustawi wa maisha hawa utakuwa ni ndoto. Lakini tumepotoka, tumekwenda kwenye njia isiyo. Wewe unajua, Jumapili mtu yuko kanisani, Jumatatu yuko kwa mganga, Jumanne sijui yuko wapi, Jumanne sijui anatabiriwa nini huko, Juma ngapi sijui gani hivyo. Yaani tumepotoka. Utabiri unaoutaka uko kwenye neno la Mungu. Ndio maana Yesu alipokutana na wale vijana wa Emau hakuwaambia Bwana akasema, aliwafunulia maandiko kutoka manabii, Zaburi na mitume, yote yaliyoandikwa kumuhusu yeye mwenyewe akawafunulia wajue. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tumeacha msingi au njia ile ambayo Mungu alituamuru, msiabudu miungu mingine. Leo hii miungu imejipenyesha kwenye makanisa, miungu imejipenyesha kwa watumishi wa Mungu. Tunawaabudisha watu miungu mingine, lakini hatuwapeleki kwa Mungu aliye hai. Hatuwapeleki kwa Mungu aliye hai. Na hiyo ni hatari, ni hatari. Tunaharibu nafsi za watu. Tunaharibu nafsi za watu. Kufikiri kwao kunaharibika kabisa. Namna yao ya kufanya maamuzi inaharibika kwa sababu Biblia iko wazi. Kile unachokiabudu, yani utafanana nacho. Kama ni kinyago, na wewe utakuwa kama kinyago. Soma Biblia, soma Biblia. Anasema watakuwa kama vinyago vyao wanavyoviabudu. Kama ndio mchungaji wako ndio unayemwabudu, utakuwa huna akili kama yeye tu, na hayo mambo anayokupatia. Lakini ukimwabudu Mungu aliye hai, hekima yake ni safi. Yeye ni mtakatifu. Yeye amejaa maarifa, yeye amejaa uweza, yeye amejaa nguvu, yeye amejaa utajiri, kila kitu. Simama kwa miguu yako kwa dakika chache hizi tunapokwenda mbele za Bwana. Mlilie Mungu, mwambie Bwana tusamehe. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana.
Pokea sifa, utukufu na heshima, Mtakatifu Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunaomba toba na rehema, mfalme wa wafalme, kwa sababu tumekuwa watu wavivu, e Bwana mabwana, katika kutafuta kukujua wewe Jehova. Tumetaka kuombewa zaidi kuliko kuomba, tumetaka kusomewa neno kuliko kusoma wenyewe. Kwa sababu hiyo, e Bwana, tumekuwa watu tusiokujua wewe, e mfalme wa wafalme. Ndiyo maana, e Bwana, hata tunapoletewa miungu migeni tunashindwa kutofautisha, e Bwana, tunashindwa kukataa, e Bwana, tunashindwa Mungu kujitenga. Ndiyo maana nafsi zetu zimeharibika, namna yetu ya kufikiri imeharibika, namna yetu ya kuwaza imeharibika, namna yetu ya kufanya maamuzi imeharibika, kwa sababu tumejiharibu nafsi zetu, e Bwana, kwa sababu tumeshindwa kukujua wewe Mungu uliye hai. Baba, mimi pamoja na wenzangu hawa tunaomba toba na rehema, e Bwana. Tunatubu kwa ajili ya kanisa lako hapa Tanzania, tunatubu kwa ajili ya watumishi wako Bwana kwenye taifa hili. Baba, tumeshindwa kusimama kwenye kweli yako na kuufunua utukufu wako, e Bwana, ili watu wako wakujue, ili watu wako wakuone. Matokeo yake, e Bwana, njia zetu zimepotoka, tumefuata mambo ambayo Bwana ni ya upotovu, tumeruhusu roho za upotovu, e Bwana, zikatupeleka nje ya mapenzi yako, tukasahau sheria yako, tukasahau mausia yako, tukasahau namna ulivyotuagiza kwamba tusiabudu miungu mingine, kwamba tusiabudu mizimu, kwamba tusiabudu vitu vilivyochongwa kwa mikono ya wanadamu. Oh Baba, tumeisahau sheria yako. Kumbuka rehema Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ulitaka kuwafuta watu wale walioabudu Bwana ndama, lakini mtumishi wako Musa alilia akakwambia, Bwana usiwaangamize, maana watu hawataelewa, hawatajua kwamba Bwana mabwana, oh, wewe ni wa rehema. Oh, mtumishi wako akaomba toba na rehema, e Bwana. Baba mtakatifu, ulikuwa uko tayari kuwafuta Israeli wote na kutengeneza taifa jipya, lakini Bwana mtumishi wako alilia kwa toba. Baba, jioni ya leo tunaomba toba, e Bwana, na rehema. Yamkini watu wako tumeabudu Bwana miungu, Bwana mabwana, yamkini watu wako tumekwenda kupiga ramli, yamkini watu wako e Bwana tumekwenda mfalme kwa waganga, tumeiacha njia ya kweli e Bwana. Baba, kumbuka rehema katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa uaminifu wako, kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema e Bwana. Umeona Mungu mtakatifu tulivyojaribu nafsi zetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, kumbuka rehema. Kama sisi tumeharibika nafsi zetu, watoto wetu watakuwaje e Bwana? Kizazi chetu kitakuwaje e Bwana? Baba, ndiyo maana kwenye taifa hili vijana wanakimbilia kwenye usagaji, vijana wanafanya maamuzi ya kuwa mashoga, ni kwa sababu e Bwana wameabudu miungu mingine na nafsi zao zimeharibika e Bwana. Ndio maana hawawezi kujitambua kwamba wao ni watoto wa kiume, ndio maana hawawezi kujitambua kwamba wao ni watoto wa kike. Lakini Bwana, tunakurejea kwako, tunakuja kwako kwa toba na rehema. Kumbuka Bwana mabwana uzao wa viuno vyetu, kumbuka Bwana uzao wa matumbo ya wakina mama Jehova. Baba, usiache watoto wetu wakaharibika, usiache watoto wetu wakaifuata njia ya baba zao e Bwana, wa damu ya mwana kondoo, na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ndani ya makanisa ya Bwana tumeingiza ibada ambazo sizo. Baba, tumetengeneza vindama, tukawaambia watu kwamba huyu ndio Mungu wenu. Oh, Mungu wa rehema, kumbuka rehema juu ya watumishi wako e Bwana. Baba, rejesha mfalme heshima yako kwenye madhabahu zako e Bwana. Rejesha heshima yako e Bwana kwenye kanisa lako Jehova. Rejesha heshima yako kwenye familia e Bwana mabwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni Mungu yupi anayeabudiwa kwenye familia? Ni Mungu yupi anayeabudiwa kwenye ukoo? Ni Mungu yupi anayeabudiwa kwenye taifa? Baba mtakatifu, hayupo Mungu mwingine tunayemtambua e Bwana isipokuwa wewe Mungu uliye hai, uliyezifanya mbingu na nchi e Bwana. Wewe ndiwe Mungu wa taifa hili, wewe ndiwe Mungu wa ukoo wangu, wewe ndiwe Mungu wa familia yangu. Oh Baba mtakatifu, Mungu mwenye rehema, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Unaomba e Bwana mabwana, watu wote wakajue ya kwamba yuko Mungu aliye hai katika portals, na kwamba sisi ni watumishi wako e Bwana tunaokuabudu usiku na mchana, na kwamba tunafanya utumishi huu kwa maagizo ya neno lako e Bwana. Baba Mtakatifu, tunaomba moto wa mbinguni ulioshuka e Bwana kama nyakati za Elia, ukalembe e Bwana madhabahu zote zinazotuzunguka na kupromoti ushoga, madhabahu zinazopromoti uchawi, madhabahu zote zinazopromoti ulevi, madhabahu zinazopromoti e Bwana mambo ya giza na chuki, kwa damu ya mwana kondoo haribika madhabahu za miungu migeni, haribika madhabahu za kipepo, haribika madhabahu za miungu migeni, haribika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, haribika kwa damu ya mwana kondoo, haribika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, haribika kwa moto wa Yesu Kristo, haribika madhabahu zote zinazopingana na madhabahu ya Mungu aliye hai, haribika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Moto wa madhabahuni pako usizimike. Baba, tunachochea moto wa madhabahuni pako, ukawake asubuhi, ukawake mchana, ukawake jioni, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo. Uwe moto wa kutukomboa, uwe moto wa kututakasa, uwe moto wa kutupigania, uwe moto wa kututetea, uwe moto wa kutuimarisha. Maana wewe Mungu wetu ni moto ulao, wewe Mungu wetu ni moto ulao, wewe Mungu wetu ni moto ulao. Oh Bwana, shuka, simama e Bwana na adui zako wakatawanyike e Bwana. Simama jioni ya leo na adui zako wakatawanyike kila mahali. Simama jioni ya leo na adui zako wakatawanyike e Bwana. Oh Baba, kile kishindo zaidi ya cha wakoma kikasikike kwenye ardhi hii. Kishindo e Bwana zaidi ya cha wakoma kikasikike kwenye anga hili, kikafukuze miungu, kikafukuze mizimu. Kishindo e Bwana zaidi ya kile cha wakoma Baba kikapite, ile tetemeko, zile ngurumo e Bwana, zile radi, oh zikapiga jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Na ijulikane e Bwana ya kwamba uko Mungu uliye hai. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa rehema zako, asante kwa nguvu zako, asante kwa ukuu wako Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, tunakushukuru leo ikiwa ni siku ya pili e Bwana ya kunyenyekeza kwetu mbele za uso wako. Tunaiweka Bwana mabwana usiku wa leo mbele za uso wako e Bwana. Baba ukatutembelee, Baba ukaseme nasi, oh ukatupe neema tena siku ya kesho. Baba Mtakatifu, ukatulete tena nyumbani mwako e Bwana, tukiwa wenye shauku ya kukuabudu wewe Mungu uliye hai. Baba, jifunue kwetu, tukujue wewe Mungu na Yesu Kristo uliyemtuma kwetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninaomba neema kwa kila ambaye amehudhuria ibada hii e Bwana. Baba, asiondoke kama alivyoingia, katika jina la Yesu Kristo. Ule upako wako e Bwana akatembee nao njiani, akafike nao nyumbani e Bwana. Upako huo e Bwana ukaponye magonjwa, upako huo Bwana ukaponye moyo wake, upako huo Bwana ukampe amani na furaha. Oh, likatokee bubujiko ndani yake, akapokee mafuta ya shangwe kwa damu ya mwana kondoo. Ikiwa ndani yake kuna huzuni, Baba Mtakatifu, ya huzuni ikatoweke. Oh, ile shangwe ya kimbingu ikaingie ndani yake e Bwana.
Rokoshanda rapapapashanda rapapapa.
Ninatamka kufanikiwa jioni ya leo, ninatamka kuinuliwa jioni ya leo, ninatamka kuponywa jioni ya leo, ninatamka ushindi jioni ya leo, ninatamka kuinuliwa jioni ya leo, ninatamka kutakasa jioni ya leo, ninatamka kuimarika kiuchumi jioni ya leo, ninatamka kutakasika jioni ya leo, ninatamka ushindi jioni ya leo, ninatamka neema jioni ya leo, ninatamka utukufu juu ya watoto wako kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
Rokoshanda raboshanda Rokoshanda rapapapashanda Rokoshanda
Natamka kufunguliwa, natamka kufunguliwa, natamka kufunguliwa katika nafsi, natamka kufunguliwa Bwana kiuchumi, natamka kufunguliwa Bwana kiroho, natamka kufunguliwa Bwana kwenye miguu, natamka kufunguliwa kwenye mikono, natamka kufunguliwa kiufahamu, natamka kufunguliwa e Bwana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa uaminifu wako. Oh, sisi ni watu tuliobarikiwa na Bwana. Oh, sisi ni watu tulioinuliwa na Bwana. Oh, sisi ni watu tunayemjua Mungu wetu, na kwa sababu hiyo tutatenda Mambo makuu kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Asante Baba kwa uaminifu wako. Asante Baba kwa neema yako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa somo hili e Bwana, tunaungamanisha na sadaka zetu Bwana jioni ya leo. Baba, ukatukumbuke Jehova, nguvu yako ikapite Bwana kwenye sadaka hiyo na kuimarisha chumi zetu e Bwana, na kuimarisha familia zetu e Bwana, na kuturejesha katika mfumo wa kweli wa kukuabudu Mungu aliye hai. Usituache tupotee sisi na watoto wetu tukaabudu miungu, hapana. Baba, kwa sadaka hii na kwa damu ya Yesu Kristo turejeshe sisi na watoto wetu, turejeshe sisi na familia zetu, tukakae katika mfumo sahihi wa kukuabudu Mungu uliye hai. Asante kwa uaminifu wako. Mbariki kila Bwana anayekwenda kukutolea sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunaahirisha ibada hii, neema yako iende pamoja na sisi, utukufu wako Bwana ukatutangulie, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen.